Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran, Surat Ar-Rum, tukafika aya ya 30. Faaqim wajhaka lid-din hanifan fitrat Allah التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Wallahi sisi Waislamu kama tunashikana na vitu viwili tu, basi inatutosha kwa kuishi maisha mazuri hapa duniani na kutaraji maisha mazuri huku akhera. Kitu cha kwanza kabisa ni Qur'an, na ya pili umoja. Qur'an ikiwa nayo na umoja, utaishi popote duniani, unaweza kuishi kwa raha na starehe, hata ikiwa unazungukwa na maadui au dini nyingine ambayo sio Waislamu. Mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimetembea nchi nyingi sana na nimeona mengi na nimesoma kutokana na miendo za watu huku China. Nimekwenda mara ngapi China, na nikaona majmua ndugu sana ya Waarabu na Waislamu wanaishi mahala hivi, wanazungukwa na mambo mengi sana. Watu waliokuwa China si Waislamu, wengi sana si Waislamu. Hapa mahala vijiji mahala nilipokwenda, lakini naona pana misikiti pahala pengine ni nyumba tu, ile mmoja wao wamechukua nyumba tu sehemu, lakini maisha wanapoishi kidogo, lakini maisha ukienda tu wewe sehemu ile unajihisi hasana. Siku nyingine na makazi, kuna Waarabu na makazi na hoteli tu, waona hoteli tu, hii kituo hasa hao ndugu zetu wa Yemen. Hao ndugu zetu wa Yemen wamekazana sana bwana, wamekazana hasa. Basi marja yao utakuta ile sehemu utastaajabu. Wacha kule mambo ya hotelini ni mchanganyiko na nini. Mimi kitu kinachoniathir hasa ile umoja wao. Sasa umoja wenyewe bado katika upelelezi wangu imechunika, kwa sababu kila mtu ana fikra yake, wanakutana pale, lakini mazali wako ugenini wanakuwa ni vingine. Sisi hapa ukitazama Qur'ani ipo mbele yetu, tunashindwa kujenga umoja tu. Inafahamika sijui, kila mmoja na fikra yake na mawazo yake, na kila mmoja na madhhabi yake, na kila mmoja na mchungulia zake. Utakuta hawa hawa wenye madhhab moja wanagombana, familia moja utaona watu wanagombana. Mtihani mkubwa sana huu tulionayo, na hatuvuki siku ya Kiyama. Na khilafu ajabu, Hata wewe ukiitaka ile umoja katika familia, basi watatokea watu wa kuvunja ile umoja, na utaonekana wewe mwenye kutaka kheri, utaonekana wewe ndio mshari. Hiyo ndio tatizo tulionayo kubwa sana, sijui tu tufanyaje. Inshallah tunaendelea na darsa yetu na tukafika faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Allah subhanahu wa ta'ala anatulekeza katika aya hii, ni jambo la umuhimu sana, na mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala kumwita mtume, mwito huu na sisi tuna njia kwa njia mbalimbali tunahusika na mwito huu na tunahusika na maelekezo ya Allah kupitia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa in kana al-amru kadhalik, ay idha kanat hadhihi al-ayat haqqan wa idha kana ma tadullu alayhi min qudrati Allah haqqan wa idha kana adh-dhalluna qad dhallu biittiba'i hawaihim بغير علم فعليك أنت أيها النبي أن تقيم وجهك للدين حنيفا. Tatizo lolote itakayotokeza, basi dawa yake hasa usishughulike na haya matatizo maafa inayo kutokea, kimbilia kwenye msimamo wa dini, ndio pahala pa kukimbilia. Wajua, kukimbilia mahala wakati mwingine mtu pahala pa udhaifu na utakuta amani, utakuta maanake kama mtoto mdogo vile akipata kitisho aina yoyote huko, anaweza akamkimbilia mamake akajiona kama yuko katika amani, wala hajali maanake udhaifu wa mamake. Unafahamu? Mathalan, nyumbani kuna mama na watoto wadogo, Allahumma la taj'al, ikatokea maafa kama moto, waliyadhu billah, au tuseme majambazi au kitu chochote vile ya maafa, basi wale watoto au yule mtoto atakimbilia kwa mamake na anajiona akifika tu pale akimchukua, basi anajiona yeye yuko katika amani, wala hakuna kitu kitakachomfika pale, ashafika pale. Inafahamika kweli si kweli hili jambo?
Mafuriko kwa mama na mtoto.
Sasa yule mama ni dhaifu, na akawa yule mtoto yule anajiona katika amani kubwa sana, anashafika. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sisi anatuelekeza kwake, tukipata maafa yoyote, matatizo yoyote, kimbilia kwenye dini. Na utaona labda pengine utaona hili neno ni neno fupi tu, dini nini? Aqim
وجهك للدين.
lidini hanifa, maneno mafupi sana lakini hikma kubwa sana. Dini ni kitu gani? Dini ni nini?
Eh?
Utaratibu.
Dini hasa ni nidhamu aliyopanga Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kitu, kila kitu. Hata tukitoka hapa darasani tunakimbilia majumbani kwetu ni dini, unafahamu? Na tukifika nyumbani ikiwa kuna chochote kula ni dini. Kutoka pale unakimbilia kazini, unahangaika na kazi, ni dini. Kumpeleka mtoto kwenda kusoma ni dini. Kila kitu. Kwa hiyo naona neno fupi lakini na uzito mkubwa sana. Ukimbilia kwenye dini ina maana gani? Unafahamu nini? Acha kinyume ya dini. Faqim wajhaka lidini, lidini, lidini kwa njia ya maarifa, lidini. Khalafa akasema hanifan, maana yake tayari ishakuwa hii ni dini ya uhakika, ni ile dini alituletea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dini Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa dini si ya Kiislamu, lakini kaita dini siyo hiyo. Faqim wajhaka lidini, lidini hanifan. Usije ukafikiria dini yoyote tu. Dini maalum aliyoweka aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna adiani nyingi sana kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Dini ya kipotofu Allah kaita dini pia, lakini sio maksudio hapa. Maksudio hapa lakum dinukum waliya din. Hii dini ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hiyo dini tunaizungumzia hapa, tukimbilie sisi hiyo. Na dini ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia mtu atajipachika humu kwenye dini ya Nabii Muhammad, lakini sasa imechunwa kila imechunwa vile vile. Sasa dini ya Nabii Muhammad inabidi ile ya uhakika hasa inabidi tuitafute. Ni ipi hasa dini ya uhakika ya Nabii Muhammad? Ni ipi? Ipi sala alivyokuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sala aina gani? Sababu sasa hivi sala Waislamu kila moja na sala yake, au sio? Na Nabii Muhammad hakuja na sala zote hizi, hapana, alikuja na sala moja tu. Sasa tuitafute sala gani alikuwa na sala. Ndiyo dini ati, au sio?
Maliki.
Ha?
Maliki.
Inabidi tujipinde kweli kweli, tuitafute hii sala alikuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sala gani? Haingia akilini kama Mtume leo kaja kasali sala ya dhuhuri akakunja mkono, sala ya asri akaachia mkono, sala ya maghrib akaweka kwenye chini ya kitovu au juu ya kitovu, sala ya isha ikawa ikawa ikifua sala ya alfajiri akaja akaweka hivi. Yani haiwezekani. Ili swala tuitafute ni sala hasa ni ipi alikuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui inafahamika eh? Aqim wajhaka lidini hanifa, na tutaiona huko mbele nini maana ya hanifa. Inabidi sisi kweli sisi tulale tu hivi hivi. Mimi nafsi yangu ili swala tangu nilipokuwa mtoto nimefanyia kijana, nimefanyia bahthi, nimefuatilia kiina sala ya Mtume ipi alikuwa kisali, sala gani, ni aina gani? Kuna mambo mengi ambayo sisi Waislamu tunaungana, lakini kuna mambo mengine tunakhtalifiana. Basi mtu inatakiwa afumbe macho tu eh? Kwenye ikhtilafu afumbe macho. Kazi gani unakuja kufanya? Ukija ukiulizwa, hakuna kazi hata moja uliyofanya, ni kazi yako kufuata tu. Wafikiri utasalimika? Hatuwezi kusalimika, Sheikh. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupeleke mahala alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya, mahala popote pale, hasa sala sala sala, Waislam sala, Waislam sala, Waislam sala, sala muhimu. As-salatu imadu din, ndio foundation wa dini. Jengo leo ikiwa haikujengwa kwenye foundation madhubuti, ina hatari eh? Kuna siku itakuja kuporomoka. Salatu imaduddin faman aqamaha ha yaliza
أقام الدين.
ha. Waman tarakaha faqad hadama ad-din.
فقد هدم الدين.
Faman tarakaha, mwenye kuiacha. Sasa kuiacha sala kuna namna nyingi. Leo kuna Waislamu wengine wanasali, mimi na watu kule siku nyingine Waislamu na waita kunifanyia kazi zangu na wahimiza kusali. Siku nyingine Muislamu hajawahi kufika msikitini hata siku moja. Kaambia wewe unabeba jina la Kiislamu, si bora uitafute jina lingine kuliko jina hii. Hii jina hii la kwetu, hii jina uliichukua. Sasa kwa nini huipi haki yake? Kazi kubwa kumwambia tu ikifika time ya sala, bwana, badili nguo zako hizi, ikiwa fundi wa gari, ikiwa washi, ikiwa nini. Allahu akbar, tatizo kubwa sana hilo, na si ajabu akimbia pale bwana, ukifika time ya sala uambie uende ukasali, utapoteza ile nafasi. Kazi hii utaifanya saa ngapi? Dakika 10. Na wengine wanaweza kakaa kutwa dhuhuri, al-asr, al-maghrib, aha, halafu ikishafika usiku ndio huyo ndio anayesali huyu, anaunganisha yote pamoja pale mbio mbio, huyu ndio anayesali hasa. Unaona hasara hiyo.
Yule usiseme asiyosali, usiseme tena kabisa. Sema tutafanikiwa wapi sisi? Wapi itapatikana umoja? Wapi itapatikana mapenzi? Hakuna matatizo. وإذا كان الضالون قد ضلوا باتباع أهوائهم بغير علم فذلك عليك أيها النبي صلى الله أيها النبي أن تقيم وجهك للدين حنيفا. Ikiwa hawa wamepotea wakafuata matamanio yao isipokuwa na ilmu, basi wewe usihadalika nao, wewe faqim wajhaka ala din lidini hanifan. Famadha nafal idha amma dhalal wa kathru dhallun biittiba' alhawa, tufanyaje sasa sisi ikiwa imeenea upotovu kila mahala, kila kipembe, na hao watu wapotovu wakao wengi mno kwa kufata matamanio yao bila ilmu. Famadha yajib alaina, kitu gani imetulazim sisi? Qala Allahu faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Ni hiyo dawa yake. Wewe usijali, usijali ikiwa familia yako kila moja ni juu yako ni kuwaongoza na kuwaeleza na nini na kila kitu, wanasikia wanakufuata, fahuwa almurad fahuwa alkhair. Wakiwa na wewe simama pale msimamo, hata ikiwa jamaa zako majirani zako na nani na nani, lakini usinyamaze kimya. Atahamaki atakayehamaki na atakasirika anayekasirika, wewe usijali. Wajhaka lidini hanifa, hii dawa kubwa sana. Naam, naona
Alaikum. Sasa shekhe, kuna utatizo kidogo ambalo limetukumba sisi. Bwana Mtume sisi hatukumuona, tukaambiwa kwamba masahaba ndio warithi wake, tukafuata masahaba. Masahaba hatukuwaona, wakaja mashekhe ambao walifuata wale na wengine wao wakaanza kugawanyika sasa, huyu Hanifa, huyu Shafii, huyu nani. Sasa yupi tumfuate? Maana kila mmoja hajatueleza Mtume alisali vipi. Sasa na kwa sisi twahangaika tu, huyu ana pengine alifanya hivi, pengine akafanya hivi, pengine twahangaika, lakini hakuna kiongozi sahihi aliyetuambia, alisimama akasema Bwana Mtume kwa uhakika alifanya hivi, kwisha. Anayetaka afuate, asitaka afuate.
mie nakupa mfano mmoja Sheikh Abdullah.
Naam.
Wewe katika dunia hii nini unatamani sana? Unatamani kitu gani?
Lakini kwa na maisha mazuri,
Maisha
basi ni mazuri, nina maisha mazuri.
Maisha mazuri utaipata vipi? Utakwenda kulala nyumbani ukae tu ukorome, ukiamka ulale tu, utaipata maisha mazuri ha?
Wakati
Basi tusiendelee zaidi na mjadala huu. Nafikiri kwa ufupi, huwezi kuipata maisha mazuri ila kwa kujipinda. Pia huwezi kuipata sala ya Mtume mpaka ujipinde. Sasa nakuuliza kitu kimoja, maisha mazuri ipo au hakuna maisha mazuri?
yapo, yapo.
Ha? Mazal maisha mazuri yapo, inabakia wewe kuto kuhangaika, na sala ya Mtume ipo, imejaa katika vitabu.
Tena kila mahala, asikudanganye mtu, utulie tu, nenda katika, inataka umoja ndio tuijua sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inataka ikhlas, inataka ondoa taasub, ondoa kila kitu, taka taka zote, chuki, unafahamu, katika nyoyo, hikdi ikiondoka ndani ya nyoyo, uwe na ikhlasi na umoja, wallahi utaipata sala ya Mtume. Sala ya Mtume utaipata tu. Lakini sasa mazali hakuna muungano wa kufuatiliza, sisi hatusalimiki siku ya Kiyama hata siku moja. Hakuna atakayesalimika Sheikh. Na huku siku ya Kiyama tofauti na dunia. Hapa duniani hapa ukiwa na kesi, wewe huna utaalamu ya mambo ya kesi, utakwenda kumtafuta wakili wa kutetea haki yako, kwa sababu yule ndiyo msomi. Ukiwa una pesa siku nyingine unaweza kusaidiwa na familia, una watu marafiki. Kule hakuna hayo, hakuna wakili Sheikh kule. Kule itajulikana kila kitu ulichokuwa ukifanya hapa. Lazima ujiandae mambo yako yote kwa ikhlas, kwa kufata nini? Aqim fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ndio itakayekutetea.
Ndio kwenye utata
Hakuna utata. Utata ni kwa sababu hutaki, ndio utata yenyewe. Lakini ukitaka hakuna utata. Kuna utata gani?
Utata unakuja hivi, wale viongozi wetu wenyewe hawaelewani. Sasa kwa mfano nilikuwa mfano mmoja
Sasa shekhe, ndio tusirudishe mkanda nyuma. Sasa hiyo ndiyo tatizo, na laiti, na haitakiwi katika dini, haitakiwi katika dini kuto kuelewana. Sasa hii moja ujue yakini kama hili ni kosa. Sasa ikiwa pana ugomvi, pana mvutano, huwezi kujua sala ya Mtume. Ushafahamu? Huwezi kujua sala ya Mtume hata siku moja panapo ugomvi. Wapatane kwanza. Ndio watu wawili hawa, Sheikh Suleiman al-Baruni na Sheikh Salmi, jambo hili walifikiria sana hili swala, ilikuwa wanaandikia nini la kufanya, ya kuwa Uislamu wote kitu kimoja. Sheikh al-Baruni anamuuliza Sheikh Salmi, Sheikh Salmi akajibu akasema, wallahi hili ni jambo ni zuri sana, lakini lazima ipatikane nguvu ya wale wenye madaraka. Na sisi watu wenye madaraka na maulamaa wetu wakubwa hawa, wakishaungana wao, wakishajuana wao na nini, sisi kwetu wepesi. Sasa ikiwa wao wanagongana, wanakhtalifiana na nini, hatuwezi kujua sala ya Mtume ni
Nani atakuwa masuuli? Nani atakuwa masuuli?
Masuli kila mtu na Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa na kitu alichokichunga. Hata wewe nyumbani kwako utaulizwa, umechunga vipi, umelea vipi watoto wako, umewasomesha vipi, huyo mke ulionayo unamweka sehemu gani? Na yeye ataulizwa, huyu mume kamweka vipi? Tujiandae mapema kabisa na kujibu masuala huku twendako. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Ni hivi Sheikh, mimi nimefahamu kwamba hizi hitilafu zilizopo katika maulamaa wetu wote wana dalili. Kuna ulamaa hata mmoja aliyepita na jambo kujalie kwenye swala, kwenye ndoa na mambo mengine, akawa amejiachia kwamba yeye kasema tu, hakuwa na pahali pa kuchukua. Kila mmoja alienda wakawa mujtahid, walijitahidi kutokana na juhudi zao za akili yao na utafutaji wao na juhudi zao. Sasa mfano yeye aliteleza na yeye ndiye aliyekuelekeza kwamba swala ni hili, na wewe umefanya juhudi ukakuta kwamba hukujua kwamba yeye kateleza. Jambo kama hili wewe ukaliendeleza mpaka hatima ya umri wako ukamaliza, utakwenda kuhukumiwa kwamba hukufanya juhudi na umepuuza.
Inategemea juhudi huyu ulifanya nini. Unafahamu? Wewe unaweza kakaa ukafanya juhudi kubwa sana, ikawa wewe ni kiongozi, halafu ukawaita Waislamu wenzako Khawarij. Juhudi gani hiyo uliyofanya?
Hilo kosa, hilo ni kosa.
Ha? Sasa ndio hilo nalisemea mimi, au sio? Sio jamani, ndio juhudi hiyo, ndio juhudi anayekwambia haifai maibadhi kuwafata katika sala kwa sababu ana akida mbaya. Ndio juhudi hiyo Sheikh. Na hao wanayesema ni mashekhi wa kutegemewa, ndio juhudi hiyo. Akwambia ibada haifai kumfata kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu anamkanusha, haonekani kwa jicho. Ndio juhudi hiyo Sheikh. Hakuna aya hata mmoja inayosema katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana kwa jicho, na wewe unaitembeza unapiga dufu. Ndio juhudi Sheikh hiyo. Kwa nini usisogee kwao ukachukua elimu kwao? Ukiwa wewe unaikosa elimu hiyo, soma kwao, watakusomesha. Si unakaa mitaani kazi yako unapiga dufu. Ni juhudi Sheikh hiyo.
Ya kusoma upande mmoja,
Ha? Ha? Ha?
kusoma upande mmoja.
Ni juhudi hiyo. Kwamba baadhi haifai kufuata. Jamaa, si vipi, mnasikia haya maneno au kweli si kweli? Ha?
Hivi umetufungulia clip hapa kutoka Tanga.
Ha? Ndio juhudi. Juzi tumezungumza hapa, mtu shekhi mmoja anatoka Tanga huko, zaliwa Tanga, unafahamu. Halafu somo lake ni kuwafarikisha Waislamu, unafahamu. Na halafu anategemewa, watu wanamtegemea. Ni juhudi shekhi hiyo.
Mimi sizungumzi huyo, mimi nazungumza hawa mujitahidi
Sikiliza shekhi, salli ala nabi. Juhudi, ukitaka juhudi nenda kwa shekhe, kwa Imam Shafi.
ndio mnaozungumza.
Ngoja kwanza nikufahamishe. Hiyo ndiyo juhudi alifanya Imam Shafi. Sikwambii watu wengine, mimi nakueleza Kitu ambaye anayejulikana tu, tuichukulie mfano wa Imam Shafi'i, juhudi aliyofanya anatoka Madina kwenda Misri kuthibitisha hii hadithi sahihi au si sahihi. Juhuda aliyofanya na madhhab tatu. Kwa nini akawa na madhhab tatu Imam Shafi'i? Madhhab alqadim wa madhhab aljadid wa madhhab almutawassit. Anakwenda mahala, anaangalia, anafanya bahth, akiona hii ni dhaifu anaacha, anakuja pahala pengine. Kweli si kweli? Hawa ndio maimamu wetu, hawa ndio maulama wetu. Maisha yake yote mimi namzungumzia Imam Shafi'i tu, usiende pahali pengine, kwa sababu ndiyo yeye anayejulikana hapa na ndiyo tunayo ilani. Tazama juhudi yake aliyoifanya, hii ndiyo juhudi. Ushafahamu? Anakwenda akiona kitu kinyameshkil anaacha. Wewe leo nikikuuliza Imam Shafi'i kafa na sala aina gani alipokuwa akisali Imam Shafi'i katika juhudi yake, wafikiri sala gani alipokuwa akisali Imam Shafi'i katika juhudi yake mpaka akafa akawa na sala gani?
Nafahamu mimi,
Sio unafahamu.
naona niuliza.
Ushafahamu? Sasa haya mimi sitaki kuzama sana na kuzungumza sana. Mimi na joto na uchungu sana, Waislamu ikawa hawajuani, wanatukunana, wanakhtalifiana, hawapendani, hawasikilizani. Ili nahisi mimi, nahisi inantia joto, inantia uchungu, hali ya kuwa Qur'ani baina aidina na Mtume sallallahu alayhi wasallam kaondoka yeye tu, lakini dini yake imedhibitiwa na masahaba, nyendo zake imedhibitiwa na masahaba, akhlaqi zake imedhibitiwa na masahaba na imeandikwa kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kati yetu. Lakini hatuitaki Qur'an wala hatumtaki Mtume, hii tunawataka kwa jina tu basi, kwamba hii Qur'ani inahifadhiwa kila mahala na kila moja ana msomaji mzuri wa Qur'an, lakini hayuko katika kutamaan Qur'an kuifuata zalim. Mtume sallallahu alayhi wasallam kila Allah akitajwa tu Allahumma salli wa sallim, akitajwa tu, lakini hutaki kufuata nyendo zake. Shekhe, juhudi bado hajaifanya. Tufanye juhudi ya kutafuta sala ya Mtume alikuwa kisali ni sala aina gani, na wakiungana Waislamu barabara, wakikaa pahali pamoja watajua. Lakini hili jambo ndio gumu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe na umoja wa ikhlas, sio umoja wa maneno, umoja wa ikhlas. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kumdanganya mwenzako, wewe unapenda yeye hivi hivi, kumbe moyo inawaka, ina joto. Kweli si kweli? Faqim wajhaka lidini hanifa. Hii amri inatokana kwa nani?
Allah.
Allah. Anaambiwa Mtume, bali tunaambiwa na sisi sote tusimame kwenye dini. Lianna maana aqim Taqwim shay wa tawjihi, ni kusimamisha kitu na halafu ukielekeza pahali pake, pale panapotakiwa, uelekeze pale panapotakiwa. Wakaannahu qala iltafit ila hadha ad-din, zingatie, uwe macho kabisa na dini hii, uwe makini katika kufuata hii dini. Waj'al wajhaka tijaha, uso wako uelekeze pale pale panapo dini, usiende sawa sawa pale. Thabitan la yatahawal anhu, asije akienda upande hata qaidi sha'ra, hata kwa uzito au kwa mfano wa nywele, ile nywele moja usiende upande na dini, fuate. Kaman yusaddid bundukiyata, kama kwamba anajiandaa na ile bunduki yake vile, unafahamu nahwu alhadaf, kwa ile makusudio mahala ulipokusudia, una kajaba yako barabara sawa sawa, halafu unafetua. Sasa sisi hapana, sisi makusudio pale tunataka shabaha pale. Sasa bunduki yako unaelekeza huku, unaelekeza huku, unaelekeza huku, huipati kile kitu shekhe, huipati kile kitu. Wa inma dhakara Allah ta'ala hadhihi al-iqama lilwajh nahwu ad-din, kaitaja Allah subhanahu wa ta'ala hii usimamiaji kuelekea upande wa dini, liyubayyin lana biannahu la yanqudhu an-nasa min dhalali alhawa illa ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala katuelekeza hapa na katuambia katika dini hii kwamba ni uhakika hawezi kuokoka binadamu na matamanio ya nini? Hawa, matamanio nini? Ya hawa, ile hawa, mtu kufuata matamanio yake, hakuna itakayokutoka pale, kwa sababu ile kufuata mtu matamanio yake kufuata ni raha, au sio? Raha nafsi ile matamanio ikikupeleka mahala unakwenda tu, unakwenda tu, maana yake inakuwa kama inakudhibiti wewe, inakupeleka mahala inapotaka ile hewa. Basi hiyo ila hiyo tatizo hilo hakuna itakayokugomboa isipokuwa dini tu. Ndio sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala tuambia faqim wajhaka lid-dini, lid-dini kwa dini, hawezi kitu kukosa kwa dini tu. Wa ahwa an-nas kathira mukhtalifa fi nufusihim wa mailihim ala ikhtilafat tibaihim, ama matamanio ya watu na kila mmoja na matatizo yake na mambo yake. Wengine wanapenda hivi, wengine hivi hawapende, wanapenda aina nyingine. Hata tukienda mbali mbali, hata watu waliozaliwa pahali pamoja, ukoo moja, kuna wengine wanapenda hivi, kuna wengine wanapenda hivi. Hata ukitizama wewe, nenda kawapeleka watu walizaliwa pahali pamoja, siku nyingine wanakwenda mahala kuchagua kitu kama gari au vitu vingine au pikipiki au nini, basi mmoja atapenda rangi ya bluu, mwingine atapenda rangi ya kijani, mwingine atapenda nyekundu, mwingine atapenda nyeupe. Kila mmoja na mapenzi yake anavyopenda.
Basi hata mtu akitaka kwenda kuoa, wengine wanapenda mrefu, wengine wanapenda mfupi, wengine wanapenda mnene, wengine wanapenda. Mapenzi ya watu ni aina mbalimbali. Hata katika maasi, kila mmoja huyu anapenda hivi, wanapenda hivi, wanapenda katika vitu vizuri na vitu vibaya. Hata watu wakizaliwa pacha, hata watu wakizaliwa pacha, basi wakitoka tu wakishapata kila mmoja na mapenzi yake, na hali wanatoka baba yao mmoja, mama yao moja, wanatoka tumbo moja, lakini kila mmoja na
mapenzi yake,
mapenzi yake, na kila mmoja anafuata na hawa yake. Sasa dawa ya hii ni nini? Ni dini. Ndio watu wote hawaona. Ukipeleka kwenye dini huwezi kupenda kitu kibaya bwana, utapenda kitu kizuri tu. Yanabakia yale mengine ambayo yuko ruhusa, dini inakuruhusu. Unafahamu? Kama tuseme mfano, mtu anataka kuoa, huyu anapenda mrefu, anapenda mfupi, huyu anapenda hivi. Haya yote ni katika ibaha, lakini dini haikuruhusu wewe. Wengine wanapenda zinaa, wengine wanapenda ulevi, wengine yale maasi, dini haikupeleki kule kabisa, inakudhibiti. Na khilafu utaishi maisha mazuri sana, kwa sababu dini haikupeleki mahali pa madhara hata siku moja. Wewe utapenda kuvuta sigara ha? Au sio? Sasa ukiwa kwenye dini, je, nakwambia ile sigara utaichukia. Tazama wewe, kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana, hakuna kitu fitna kama wanawake. Wewe mwanamke awe mzuri namna gani, awe toka wapi, lakini wallahi ikiwa uko ndani ya dini, unaelekeza uso wako kwenye dini, humthamini hata siku moja, ikiwa hakuna njia ya kumpata. Ikiwa hakuna njia ya kumpata kwa njia ya halali, humthamini hata siku moja, hata ikiwa na uzuri namna gani. Ile dini ile hanifan, hanifan maanake ukienda hivi inakurudisha, inakuweka sawa. Ushafahamu? Pahali popote utakapopotea dini inakurudisha, halafu inakuweka sawa. Na pelelezeni hili swala, pelelezeni sana. Hakuna binadamu hakuna kitu kinamweza binadamu kama dini. Sheikh Ramadhani upo? Sahihi si sahihi? Sasa inaambiwa tuchukue juhudi, tuchukue juhudi ya kujua. Huwezi kukaa unatamani kitu halafu ufanye juhudi shekhe. Lazima uwe na juhudi shekhe. Asema nini mithali? Asema man ijtahada wajada. Ukifanya juhudi utakipata kitu kile ulichokifanyia juhudi. Wafikiri nani hapa, nani miongoni mwetu sisi hapa, tuko wapi sisi? Ha? Unaona haya mafeni, mataa, ujenzi, mazulia, nini inakuja tumeota hii
Juhudi za
Ha? Juhudi. Na laiti kama hatukufanya juhudi sisi hapa tungepata sehemu kama hii jamani. Faqim wajhaka lidini hanifa. Basi mazal tukaweza kufanya juhudi namna hii. Hii ni juhudi kubwa sana basi kuliko kutafuta juhudi Mtume kasali sala gani. Ni kitu rahisi hiyo. Sheikh Rashid, kweli si kweli?
Naam.
Anaweza
Kweli Sheikh. Nipo.
Tena sala ya Mtume hasa unaweza kuipata ukifanyia uchunguzi Katika vitabu vyote, kwenye Sahih Bukhari na Muslim, katika madhahabu zote za Kiislamu unaweza kuipata. Asikudanganye mtu, ilibakie mtu anajitia upofu tu, lakini utaipata. Wallahi Sheikh, unaweza ukaona hadithi inajengwa, ahadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na inakuwa ina na nyingi. Wallahi ukifuatiliza hizo hadithi utazikuta zote imetengenezwa. Si kweli Sheikh Rashid? Inataka nini ile? Inataka juhudi, fatiliza. Naam.
Shekhe, hawa ambao waliofanya ujanja wa kuibadilisha dini ni watu ambao wana akili na wana elimu. Sasa sisi tunaitafuta dini ambayo tayari dini imeshatumwa. Fanye nini? Hiyo dini yenyewe imeshatumwa, sasa viongozi wenyewe wameshaichuna. Sasa tuitafute vipi? Tutaipata vipi wapi?
Hili suala Sheikh Abdullah, maulama wamefuatilia sana hiyo, wamefuatilia sana hii. Hakuna alim hata mmoja hakufanya juhudi, isipokuwa tumelala sisi tu, lakini maulama wote wamefanya juhudi. Sheikh Salma anakuambia nini katika Jawhar? Sheikh Rashid anasema يقول عبد الله بن عبده المرتجي ألفاظه من عنده: أشكرك اللهم كل الحمد في حالة الرفد وغير الرفد، وأشكر المولى على آلائه، ثم صلاته لأنبيائه، وخص من بينهم محمدا نبينا الذي أتانا بالهدى وبالتعظيم والتبجيل بين الورى من ربه الجليل، صلى عليه ربنا وسلم وزاده جلالة ونعما، ثم صلاة الله تغشى الآلة وعلى من mpaka mwisho. Lakini akasema ni abiati mpaka akasema وبعد فإن خير نظم الصائغ في الفهم نظام الصائغ. Akasema akaisifu kitabu cha Saigh, lakini akasema akaisifu kitabu cha Saigh, maana hii Jawhar asili yake ni ya Saigh.
Saidi ni nani huyo?
Katika maulama wefuatie shekhe, huwezi kwa nubda kama hivi mazungumzo madogo ya fupi, halafu kaleta mingine. Nakusudia kitu ambayo ya juhudi, nakusudia juhudi. Saighi huyu ni katika maulama wakubwa wa Oman, na ndiyo aliyotunga kitabu hicho. Sasa Sheikh Salmi katika juhudi yake akaifuatilia akaona kuna baadhi ya makosa, akasema lakinahu lam yakhla min ashya'i mu'ibatun 'inda uli dhakai, lakini asema katika kufanyia bahthi asema haachi kuwa ana makosa katika utungaji wake, muibatun, ina makosa, lakini indana inda uli dhakai, kwa watu wasomi, watu wenye akili, wenye fahamu. Faqumtu fi islahi mastata'tu, mimi nikasimama sasa uwezo wangu kuyatengeneza yale, min nadhmihi, katika utungaji wake, wa rabbi yasta'antu, na nikamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mimi anipe uwezo huu. Khalafa akienda biha yadhi'u jawhar an-nizami, kwa hivyo jawhar nidham yadhi, inang'ara kalbadri idha fi dhalami, ni kama mwezi inavyong'ara katika tarehe 14 15.
Unaonaje mwezi ikiwa mahala pana hakuna umeme eh? Dhamamtu fihi alhukm ma'a nasibi kidhammi alhibbi ila habibi, asema nikaiambatanisha ile hukumu kila mmoja na mnasaba yake, kama mpenzi na mpenzi wake wanapo. Tazama juhudi ya maulama, hakuna alim hata mmoja hakuchukua juhudi. Maulama wengi, maulama wetu wamechukua juhudi, wamechukua juhudi kubwa sana. Sisi tumelala na tutaulizwa siku ya Kiyama. Sisi juhudi yetu sisi ni kugombana, kuvutana, kukufurishana. Vipi tutapata usalama kweli, Sheikh? Eh? Nenda nje, usiona hapa katika kikao, nenda nje huko, nenda msikitini, nenda kwa mashehe huko, peleleza, fanya bahthi, peleleza. Wallahi utakuta Sheikh Ramadhani ni kupondana tu na tunaweza sisi kwa njia namna hii Sheikh, tunaweza tukaipata sala ya Mtume ni ipi? Alikuwa anasali sala gani Mtume? Tunaweza tukaipata kweli? Asema wasema Waarabu, wasema yakul ladhati liljasur, huwezi kula vitu vizuri isipokuwa mwenye jusur. Maanake jusur ni mtu jasira na hajali, maanake kupambana na maafa yoyote itakaye mkuta. Nenda ufungue internet utazame watu wengine waliofanya ujusuri namna gani na kafikisha dawa kuhusu habari ya hii madhhab, jinsi wanavyoisifu maulama ambao si wa maibadhi, lakini wamefanya juhudi, wanafatiliza, wakaona haya yote wanayozuliwa si kweli, uongo kabisa, ilitengenezwa na maadui wa Uislamu, halafu wakaeleza ukweli, si alim wa maulama wengi sana. Sasa bado sisi tunayo kasumba, bado tunayo sisi kasumba, na inakuwa ni hatari juu yetu namna hivyo. Usifikiri mtu anayezungumza maneno kama haya atasalimika. Hawezi kusalimika shekhe, hawezi kusalimika mpaka atubu, arejee na halafu akae vizuri na ndugu zake Waislamu, ndugu zake. Naam, swala ya mwisho maana time.
Sheikh, nafikiria niliwahi kusikia kwamba kuna mabaraza ya maulamaa katika nchi hii au pengine katika ulimwengu. Kwa nini hawa maulamaa kitu kama hichi kimeshatokezea kama hivi unavyozungumza, hawa ambao wanaona kwamba au ndivyo ilivyo kwamba wengine wanawadharau wengine hawakai, kwa nini wasiitane? Maanake kinachozuia ni kuogopana au kinachozuia ni kitu gani? Kwa sababu sisi ukituzungumzia, tukisoma humu darasani mwako kama hivi tunasikiza darasa, alafu tukaenda tukasoma kwa mwingine, tunasikiza darasa nyingine, yule mwingine akawa anazungumza kwamba hawa sio, sisi hatuwezi kumchallenge kutokana na elimu yetu tulionayo ndogo, lakini kwa nini mfano shekhe na huyu mwingine aliye, kwa nini wale ambao wanaona wana hitilafu wasikae pamoja?
Sheikh Juma, sikiliza, nisikilize vizuri sana. Hili swala nimezungumzia mara nyingi. Sasa mimi nakuuliza wewe, wasema huwezi kumchallenge yule mtu. Sasa mimi nakuuliza kitu kimoja, akili unayo huna?
Naye
Aha. Hii neema kubwa sana. Basi uende muulize shekhe, mbona wale ni Waislamu wenzetu na tumekaa naye miaka karne kwa karne, mpaka tumeoana, tumekaa pahali pamoja, tunarithiana, tunachanganyika nao kidamu, unafahamu. Wewe unatumwambia maneno kama haya, hebu njoo twende kwao Wenye ujuzi katika wao haya maneno uyazungumze mbele yao. Mimi sijui mimi sina ilmu hiyo, lakini nakuomba uende, twende pamoja katika hii mishkila hii suala kama hii yenye mishkil, tukaa nao yepo sisi watatu, wewe shekhe, mimi ni mwanafunzi wako, tumtafute naye vile vile shekhe mwenzako, tukae pahali pamoja, hili suala hebu tulifanyia upelelezi. Wewe huna akili ya kuzungumza hayo?
Mimi nayo kwanza shekhe, historia mimi mwenyewe ndani ya familia yangu, mimi na familia mbili, labda sitaki kueleza nilivyo, lakini moja ni ibadi. Watoto wangu upande fulani ni ibadi kwa sababu ya mama yao, na wengine ni Ahlusunna Jamaa Sunni. Sawa, hatuna tatizo sisi ndani ya familia, na naweza kuelekeza, mimi nawaelekeza, na wao wanasoma vitabu vya kiibada, wanakuja wananiambia, baba, tumeona hiki, tumeona hiki, tunaenda sambamba, wala sina hitilafu.
Ndio
Na mimi ibadhi nafuata namna niona kama nilivyo. Yako mambo ambayo nimeyabaini nayapenda kutokana na kuyabaini yako tayari. Kuna mambo ambayo bado naona nayafanyia kazi, sina tatizo.
basi.
Lakini kumkuta shekhe ambaye ananisomesha nikimwambia hivi, inawezekana kwa mjadala mkubwa sana. Labda nitumie njia nyingine kwamba nimtake shekhe wa kiibadhi kwanza, nimwambie bwana, kuna shekhe wangu ana ABC, vipi wewe, twende tukazungumze naye, kwa sababu wa kule kumleta huku inakuwa ni ngumu.
Sasa Sheikh Juma, wewe ni kiungo kizuri sana, lakini hujui thamani yako. Ni kiungo kizuri sana we. Tena wewe siku ya Kiyama mtu wa kwanza kuulizwa ikiwa kwa sababu una kheri nyingi Mwenyezi Mungu kakupa. Unajua shekhe, suala kama hili ta Mwenyezi, wajua hii neema alikupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe hujui mwenyewe thamani yake. Kukupa mwanamke kiibadhi ni neema kubwa sana, halafu akakupa mwanamke wa kisuni ni neema kubwa sana hiyo. Na hao ndugu wote ndugu, lakini sasa hawajuani. Lakini sasa wewe sasa ufanya kazi ya kujulisha hiyo familia yako hiyo, hauna ikhtilafu. Sasa ikhtilafu hiyo tunataka ienee, itoke nje, si mule peke yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma amana ma amana ma amana, qila man ya Rasulullah, maana hana imani, hana imani, hana imani, mara tatu. Akamwambia, wakashtuka masahaba, akamwambia man ya Rasulullah, akasema man bata shib'an wa jaruhu ju'an, ni yule ambayo kalala yeye kashiba kabisa, lakini jirani yake ana njaa. Huyu imani yake hana imani huyu. Sasa kutokana na wewe, kutokana na neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni neema kubwa sana, hujijui tu. Lakini sasa jirani yako ana njaa, eneze neema hii kwa jirani yako huyu, ikiwa ni shekhe, ikiwa ni nini, mimi pahala ufanya kazi, mtu kama huyu niletee, tukae tuzungumze naye, nimfahamishe vizuri. Hii ni maradhi upande wetu sisi Waislamu, ni maradhi tena kubwa sana. Wajua maradhi hii afadhali wewe utashtuka na corona, watu wote wameshtuka na corona, kweli si kweli? Eh? Lakini hii maradhi inashinda corona. Corona hapa duniani tu, lakini hii maradhi inakwenda mpaka akhera. Sasa ni ipi ina maradhi makubwa zaidi? Eh? Mlete, andike kila mahala palipo mashkeli kwa upande wa ibadhi. Sisi tuna mashkeli kwa upande wa ibadhi. Inshallah nitamuomba Allah, si kwamba maanake mimi na uwezo sana, nafanya ilmu sana, ilmu hapana, hapana, ni mtu dhaifu mimi, unafahamu. Lakini tutakaa naye katika masala moja siku mbili tatu nne, wiki, mwezi, mpaka afahamu.
Huku niko mbali shekhe, mimi niko Pemba.
Lakini Pemba si mbali. Imam Shafi alikuwa anatoka hapa, atoka Madina kwenda Misri. Tazama masafa mangapi?
Na zamani hakuna gari, hakuna ndege, hakuna jambo lolote. Halafu aseme sisi tuwafate maulama wetu. Wapi maulama wetu na sisi bwana? Tunawafuata wapi? Vituko wanaofanya watu wanasema sisi tunafuata Imam Shafi. Wapi Imam Shafi na nyinyi bwana? Sema tunamfuata. Mimi najua Imam Shafi. Kwa hivyo inshallah اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، انك انت العز وانت الحكم وانت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.